Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika video yetu namba 2 kutoka katika Alu Series ambayo imezaminiwa na Abrizo Decoration. Whenever unapofikiria kuhusiana na kanzu kali kutoka kwa wataalamu wa kutengeneza kanzu duniani, mfikirie Abrizo Decoration. Hakuna mtihani mgumu duniani wa Kiingereza kama mtihani uliotungwa na Waingereza wenyewe, lakini mtihani huu ukasainishwa na Waswahili wenzako. Namaanisha upo maeneo ya Forodhani, peke yako ndiyo uliovaa saa katika maeneo ya saa 2:15 usiku, hafla mzungu akakatiza na akakuuliza swali lifuatalo, what time is it? Na wewe jawabu lako ukamjibu it is 2 hours quarter past. Wow. 2 hours quarter past sio njia sahihi ya kuzungumza saa. Na ndiyo maana mwenzetu aliyeuliza swali la leo si mjinga, bali ni mwerevu sana kutaka kujua njia nyepesi kabisa za kusoma saa zenye kuonesha nambari. Saa kama saa itatuonesha vitu vitatu: dakika, saa lenyewe na sekunde. Tuachie mbali sekunde, tuzungumze hizi saa na dakika katika lugha ya Kiingereza. Kwa kuanzia kwa wepesi kabisa, tutaanzia na dakika, halafu baadaye ndipo tutakuja kwenye saa. Yaani tutatizama dakika ni ngapi. Kama dakika ni moja, tutasema 1 minute. Hizi dakika moja zimeshalipita hili saa. Past, 1 minute past. Kwa mfano ni dakika moja ambayo imepita tangu iingie saa 12. Kwa hiyo tutasema 1 minute past 12. Ikiwa ni saa 1 na dakika 20, tutaanza vile vile kuzianza na dakika. Dakika 20, 20 minute past. Limeshapita saa ngapi? Limeshapita saa 1. Past 1. Saa nyingine ya mwisho ambayo itatupa urahisi kufahamu jinsi ya kuzungumza saa katika lugha ya Kiingereza ni kama ifuatayo. Ni saa 9 na dakika 47. Tutaanza na dakika 47, dakika ni 47 minutes. Zimeshapita, past. Alafu tutalitaja saa ambalo kama unavyoliona. Kuzungumza saa kwa Kiingereza kuna misconception, ndio maana wengi wetu hatufahamu kutaja saa katika lugha ya Kiingereza, kwa sababu kwenye tamaduni ya Kiswahili saa zimegawika katika za aina mbili, mbali ya kwamba ya ujiti na ya dakika, lakini hizi saa zimegawika kwamba tuna watu wanasema kuna saa inaonyesha Kizungu na kuna saa inaonyesha Kiswahili. Kwenye Kiingereza hatutafsiri saa. Idadi ya saa inayojionyesha ndiyo idadi tutakayoisema. Usione 6 kwenye saa ukasema 12, hapana. Umeona 6, sema 6. Kwa mfano ni saa 6 na robo, itaje hiyo robo. Kwa Kizungu hii dakika 15 ambayo ni 15 minutes, kwa jina la robo tunaweza tukaita quarter past. Kwa hiyo kusema saa 6 na robo kwa wepesi kabisa tutasema it is quarter past 6. Kwa wewe unaitafsiri Kiswahili ni juu yako, kama utasema 6 kwamba ni 6 au utasema 6 kwamba ni saa 12. Hii ni juu yako wewe mwenyewe kwenye kutafsiri, lakini katika lugha ya Kiingereza saa inavyojionyesha ndivyo tunavyosoma. Saa hii haikulenga kuizungumzia masaa 24. Imelenga kuzungumzia masaa 12, yani saa 1 mpaka 12, hadi tunaanza tena 1 mpaka 12 tena, na sio ya masaa 24. Na kwa undani kabisa, kwa faida ya leo as a bonus, nitakupa how to say na robo na nusu, kamili pamoja kasorobo. Ikiwa saa inaonyesha na robo ambayo ni dakika 15, utasema quarter past na saa linalojionyesha. Kwa mfano saa 1 na robo tutasema quarter past 1. Ikiwa saa inajionyesha na nusu, na nusu ambayo ni half past. Nusu huwa inaonyeshwa na dakika 30 kwenye hii saa. Kwa hiyo tutasema kwamba half past dash. Kwa mfano ni saa 2 na nusu, tutasema half past 2.
Ikiwa saa inajionyesha kasorobo, kasorobo huwa inasemwa quarter to, na hii quarter to inatokezea pale ambapo saa imebakia robo tu kuingia saa jengine. Kwa hiyo hatutoitizama ile saa inayoonyeshwa, bali tutatizama likitoka saa hili linafuatia saa gani. Kwa mfano, let me say ni saa 8 na dakika 45 ambayo ni saa 9 kasorobo. Kwa kusemelea dakika tutasema it is 45 minutes past 8, lakini kwa kasorobo ambayo saa 9 kasorobo tutasema it is quarter to 9. Nadhani umeelewa kuhusiana na hizi zote zilizopita kasoro, kuielewa kamili tu. Kamili tunaiita o'clock. Kwa hiyo ikiwa saa yoyote iliyokuwepo ambayo ni kamili, unahitaja saa na unasema o'clock. Kwa mfano, saa 10 kamili utasema 10 o'clock. Kwa kusisitiza, nasema tena, Kiingereza saa inavyojionyesha ndivyo tunavyosoma. Tafsiri ya saa hizi kwamba kwa Kizungu au kwa Kiswahili ni juu yako. Sisi tunasema saa katika Kiingereza kama inavyojionyesha. Kama saa imekaa 7, tutasema ni 7, hatutafsiri kusema 1. Makosa ya watu wengi wanatafsiri hii saa kwa kusema sijui 1 wakati wanaona namba ni 7. Ukiepukana na masuala haya, wewe utaweza kuzungumza saa vizuri. Nadhani umeelewa ya kwamba saa, jinsi gani ya kusema saa katika lugha ya Kiingereza, na bila kusahau video yetu ya leo imedhaminiwa na Abrizo Decoration. Ni muuzaji maarufu kabisa wa kanzu ndani ya maeneo ya Zanzibar, kanzu ambazo zinatoka katika maeneo ya watu wanaojua kutengeneza kanzu duniani. Whenever unapotaka kuchagua kanzu za harusi, kanzu za kuvaa siku ya Ijumaa, kanzu za kuvaa katika mazingira kila siku, usisahau kumkumbuka Abrizo Decoration. Kuwasiliana na Abrizo Decoration, tumia namba zinazojionyesha hapa kwa wale wakazi wote wanaokaa Zanzibar, lakini pia tumia namba zinazojionyesha hapa kwa wale wakazi waliokopo Kenya na maeneo yake. Nadhani kila sehemu uliyokuwepo tayari tuna cover hiyo sehemu.
Nadhani umeelewa jinsi ya kusoma saa. Anza na dakika, njoo katika saa lenyewe, unazitaja dakika na kulitaja saa, katikati weka neno past au kuweka neno to kwenye saa ambayo unaelekea, kazi itakuwa imemaliza kabisa. Kama hukuwahi kutazama video zetu zilizopita, na kushauri utazame video zilizopita, Alu Series number 1, pamoja na kuelekea katika playlist yetu ya Jifunze Kiingereza Nasi. Tazama video zetu. Usisahau kulike kama umependa video, usisahau kudislike kama hujaipenda video, na subscribe ili kupata video zitakazotoka baadaye. Asante na karibu.